Iwambi, nataka nizungumze nanyi ndugu yenu. Leo sio mara ya kwanza mnaniona nikija kwenu kuomba kura. Tumeshaonana kwenye maeneo mengi. Tumeshaonana shuleni, watoto wa shule. Nani anasoma Iwambi hapa? Nani anasoma Iwambi? Nyie mnasoma wapi? Iyunga. Aya, vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo nimekuja kusema nanyi kuhusu kwa nini uichague CCM, kwa nini umchague Magufuli, kwa nini umchague Tulia. Na hapa leo nitakueleza hoja, sio tu hoja, hoja za maendeleo. Leo hutapata fursa ya kusikia vioja kwa sababu hoja tunazo nyingi na muda wetu ni mchache. CCM oye! Na ndugu zangu wana Iwambi, nitasema kama nilivyosema sehemu nyingine, safari hii Mbeya mjini propaganda zimeganda. Sema zimeganda. Hatutaki propaganda na hatutachagua kiongozi kwa kuendesha propaganda. Tunataka kazi. Sema kazi. Tunataka mbunge mwenye connection. Kwa nini? Kwa sababu mbunge huyu atajiongeza. Ndio maana pia tunataka mbunge mwenye kujiongeza. Leo mwana Iwambi utajua kwa nini uchague mbunge wa kujiongeza na kwa nini uchague mbunge mwenye connection. Hapa kwetu Iwambi, nianze na eneo la elimu. Kwenye eneo la elimu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 wameshatoa shule za msingi zaidi ya bilioni 5. Bilioni 3 na kitu zimetumika kwenye kulipia watoto wetu ili sisi wazazi tusilazimike kulipa. CCM oye! Ili sisi wazazi tusilipe, na sisi tunaita elimu bure. Ile sio elimu bure kwa sababu Magufuli amelipa. Ndio maana sisi wazazi hatulipi. Sasa kwenye shule yetu ya msingi ya Iyunga watoto wamesema hapa, lakini pia shule yetu ya msingi Iwambi watoto wetu wanavyosoma huko katika zile bilioni 3 na wao wamo. CCM oye! Tukisema mchague Magufuli, kazi amefanya na anaendelea kufanya na ataendelea kufanya. Na hiki kitabu nilichokuja nacho mbele yenu siku ya leo kimesheheni mambo mazito kwa ajili ya Iwambi, kwa ajili ya Mbeya mjini. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, yote nitakayoyazungumza muwe na uhakika yaliyofanyika ninyi ni mashahidi, ambayo tunaahidi kuyafanya pia nyie mtakuwa mashahidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninayezungumza nanyi mmeshaniona huko kwenye mitaa yenu, nimeshazungumza habari zenu mpaka bungeni mmefika, na leo mtapewa ushahidi hapa. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wanavioja. Kwenye eneo hilo hilo la shule za msingi, mimi nimeshaenda shule ya msingi Iwambi, kulikuwa na madarasa mawili pale yamekwama kwa miaka 10. Na huyu diwani ambaye amepita bila kupingwa alinifuata, na hiyo ilikuwa ni sababu yake kubwa ya kuhama hicho chama kingine, kwa sababu wao hawakutaka akatafute msaada. Kwa nini? Kwa sababu mimi na yeye hatukuwa na mahali tunapoungana. Mimi natoka chama kingine na yeye chama kingine. Ndio maana lazima uchague mbunge mwenye connection na diwani na pia na rais. Usijidanganye kuchagua mtu mwingine ambaye hawezi kuwasiliana na watu wenye mamlaka, hawezi kuwasiliana na watu ambao wanatoa maamuzi. CCM oye! Na kuhakikishia ahadi zote atakazokupa hazina uhalisia hata kidogo, kwa sababu yeye anatoka chama chenye mawaziri vivuli. Sasa wewe umesha kukishika kivuli chako, ukisogea na chenye kinasogea, ukisogea na chenye kinasogea. Kwa hiyo kivuli hakina uhalisia. Leo mwana Iwambi utasikiliza ushahidi kutoka kwa mawaziri halisi. Mawaziri halisi wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Asikudanganye mtu akaja waziri hapa Mbeya mjini akakwambia amemleta, amemleta, amemtoa. CCM oye! Lakini leo ninayo habari njema kwako mwana Iwambi kwamba humu kurasa wa 66 barabara yetu.
4. Tukikwambia mchague Magufuli, tunao hakika huyu ni mzee wa kazi. Sema mzee wa kazi. Barabara zote tunazopita nchi hii amezitengeneza yeye alipokuwa waziri, na sasa amekuwa rais, ndio kabisa mnaona wenzetu mpaka wanaogelea juu, huelewi kama ni barabara ama yuko kwenye ndege. Sasa sisi Mbeya ndo hatutaki barabara nzuri. CCM oye! Na nilivyosema propaganda safari hii zilizoganda hazitupi kura. Safari hii tunachagua maendeleo Mbeya mjini. CCM oye! Sasa anakuja mtu hapa, tunamweleza hizi habari za barabara kilomita 104, na tunamweleza pia kwamba bwana, malori yanaua watoto wetu hapa Iwambi kila siku. Tukimwambia hivi, huu mteremko kwanza barabara itakuwa pana moja, lakini la pili malori yataacha kupita hapa, yataanza kupita kule Uyole mpaka Songwe. Kwa nini? Ukurasa wa 69 wa hiki kitabu unaeleza kuhusu kilomita 40 kutoka Uyole moja kwa moja mpaka Songwe, malori yote yatapita kule. CCM oye! Tukikwambia mchague Magufuli, kama sehemu nyingine zote ametengeneza barabara, atashindwa kilomita 40 za huko nyuma? Atashinda kilomita 104 za kutoka Uyole mpaka Tunduma? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wanaiwambi, CCM tumejipanga. Tukisema hospitali yetu ya wilaya itakuwa Igawilo ni kwa sababu tunajua foleni itakuwa imeisha. Kwa hiyo unafika faster. Sema faster. Sasa wako watu watakudanganya, oh, hayo ni maendeleo ya vitu, tunataka maendeleo ya watu. Sasa swali ni moja tu, katika hayo maendeleo ya watu ambayo wewe unayajua sana, hebu tuambie umeshaendeleza watu gani ili ndo tuone kipimo cha maendeleo ya watu. Umeshamwendeleza yupi ndo tujue maendeleo yake yanafananaje? Hatupimi maendeleo ya mtu kwa kitambi, hatupimi maendeleo ya mtu kwa unene, kwa urefu, kwa urembo alionao. Tunapima maendeleo ya mtu kwa vitu alivyonavyo. CCM oye! Hata sisi wana Mbeya tunavyosema tuko nyuma ni kwa sababu miundombinu yetu iko hovyo. Barabara zetu za mitaa hoi, barabara yetu kuu hapo hoi. Kwa hivyo tukisema Mbeya kimaendeleo tuko nyuma, tuko nyuma kweli. Kwa nini? Kwa sababu miundombinu yetu iko nyuma. Safari hii propaganda kutuambia maendeleo ya vitu sijui watu, utueleze maendeleo ya watu yanafananaje? Watu wetu kutibiwa vizuri kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya na hospitali ya kanda, unasema ni maendeleo ya vitu. Haya, waliolazwa pale hospitali wanaotibiwa vizuri na watumishi ambao wameshashika adabu sasa hivi, wale ni vitu ama watu? Wanavyopata dawa watu wanapoenda hospitali, wao wanaita vitu. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Watoto wetu wanaenda kusoma shule bila sisi kulipa ada, wao unaita vitu. Vitu gani wakati hawa ni watoto na ni watu? CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatuchagui propaganda zilizoganda. Tunataka kazi, sema kazi. Na huu ni muda wa hesabu. Usiseme nitafanya wakati hujaanza kufanya, hatujaona mifano.